Yes, ili kuweza kutazama matokeo ya darasa la saba kwa mwaka wa 2023, kisha unafuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Yes, ni kwenye simu yako ya mkononi moja kwa moja unaweza kutazama matokeo haya. Sasa nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kupata matokeo hayo moja kwa moja. Utafungua browser ama kivinjari chako, wewe unayetumia Google Chrome au wewe unayetumia Google, utafungua hiyo browser yako moja kwa moja, na kwenye uwanja wa kusearch hapo, unachotakiwa kufanya au kuandika ni kuandika tu NECTA ambayo ni Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa uta search ama utaandika tu NECTA hapo kwenye Google, na ukishafanya hivyo utaleta simu yako iweze kusearch, na moja kwa moja hizi ni page mbalimbali ambazo zitafunguka. Unachotakiwa kufanya, usifungue wala kubonyeza kila sehemu unapokuta pameandikwa matokeo ya darasa la saba. Unachotakiwa kufanya, utabonyeza kwenye ukurasa wa NECTA, utakuta pale juu kuna www.necta.go.tz, utabonyeza hapo moja kwa moja. Ukishafanya hivyo, hii ni page itakayofunguka. Ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania utakuwa unaonekana kama hivyo unavyoona kwenye simu yako hapo. Sasa matokeo ya darasa la saba tunaangalia wapi? Unachotakiwa kufanya, utakuja kwenye menu na utakuta kuna sehemu imeandikwa results. Ukishapata kwenye hilo neno uta long click. Long click maana yake utalibonyeza ukiwa umelishikilia hilo neno, na ukishafanya hivyo ni matokeo ya mitihani mbalimbali itajitokeza. Unachotakiwa kufanya ukishafikia kwenye hilo eneo, utakuja pale chini pameandikwa PSLE. Hapo ndo utaweza kuangalia matokeo ya miaka tofauti tofauti ya mtihani wa darasa la saba. Utabonyeza hapo, na ukishafanya hivyo miaka tofauti itajitokeza hapo, na endapo matokeo yatakuwa yameshatoka tayari kwenye mwaka 2023, chini kuna neno limeandikwa click here to view, na hisi unaona vizuri hapo kwa box jekundu, utabonyeza hapo, na ukishafanya hivyo chini ya mwaka 2023 utabonyeza hilo neno click here to view, na ukishabonyeza mikoa mbalimbali ya Tanzania itafunguka. Unataka kuangalia shule kutoka kwenye mkoa gani, utabonyeza mkoa au jina la mkoa husika, na ukishafanya hivyo wilaya ama halmashauri za mkoa husika zitafunguka kama unavyoona hapo kwenye simu. Moja kwa moja utabonyeza wilaya ambapo shule unayoiangalia iko, na ukishafanya hivyo ni shule zitafunguka, shule kwenye halmashauri husika zitafunguka kwenye wilaya ulioichagua, na utakuja kutafuta shule unayotaka kuangalia matokeo hapo. Shule hizi utakuta zimepangwa kwenye alphabet, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako kuweza kutazama matokeo kwenye shule unayoitafuta. Utabonyeza jina la shule na moja kwa moja matokeo kwenye shule uliochagua ama uliobonyeza itakuwa yana open like this, na hizo unaona vizuri, na utaweza kutafuta jina lako na kuangalia matokeo kwa namna ambayo ni rahisi sana. Thank you for watching, usisahau kusubscribe. Unaweza pia ukalike, ukashare video yetu, na hii ndo namna nyepesi ya wewe kuweza kutazama matokeo ya darasa la saba pindi tu yatakapokuwa yametangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Thank you for watching.
Lakini pia chini ya video hii nimekuwekea link kwenye upande wa description hapo chini ya video yangu hapo nimekuwekea link ambayo ukibonyeza linki hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani ya Tanzania, na utafuata hatua zingine zitakazokuwa zimebakia kama nilivyokuonyesha kwenye video hii na kuweza kupata matokeo hayo ya darasa la saba kwa mwaka.